Ujio wa mwaka mpya huleta matumaini, ila sasa Wakenya watazidi kuingia mfukoni na kugharamikia zaidi bei ya stima. Hii inajia baada ya halmashauri ya kudhibiti kawi nchini EPRA kutangaza kuwa kutakuwa na ongezeko la asilimia 16.5 kwa bei ya stima. Ndeto Mwau, ambaye amefanya kazi hii ya jua kali kwa zaidi ya miaka 36, anasema kuwa wakati huu ndio stima imekuwa ghali zaidi, akiongeza kuwa hatua hiyo ya EPRA imemtamausha.
Iko na uchungu hii kazi, haina faida hata kidogo. Na Mungu asaidie kunyeshe, tuachane na hii kazi, tuende nyumbani tukalime na tufunge kuku kuliko kufanya kazi ya jua kali. Haina ladha. Mafundi wameshindwa na kulipa nyumba, chakula pia ni ngumu kupata. Maana kama unapata 200, hiyo 200 ni ya kuweka unit ine. Na unit ine, kilembo kama hiki nimechoma, saa hii nimeweka stima ya 200. Na hii kilembo yenyewe nalipwa 300. Haina ladha hii kazi. Ingekuwa ni samari, tungekuwa nimeweka stima ya 50 na choma kazi ya 300. Lakini saa hii ni stima peke yake, hakuna faida kwa hiyo kazi.
Ongezeko hili pia linakisiwa kusababisha wateja kutokuwa na uwezo wa kununua bidhaa zinazotengenezwa kutumia stima kama milango na madirisha.
Customer wengi wameacha kutengeneza milango. Na hapo kuna shida mingi juu hizi milango tulikuwa tunauza 45, saa hii ni 75. So hapo kuna shida mingi sana. So saa hii hata kama mimi nafikiri kuacha hii kazi. Saa hii hakuna customer, hakuna nini. So ni mahangaiko tu. Ya Rais William Ruto tunaomba uangalie hii mambo na stima. So juu kuna mvua, uangalie hapo juu kuna shida hapo. Sasa kama watu wa welding, sisi tunatumianga stima, hatutumiangi generator. So hiyo imefanya mambo yaharibike kabisa.
Wauzaji wa barafu pia hawajasazwa, wakisema kuwa ili kudhibiti gharama hiyo ya stima itawabidi kununua bidhaa kidogo, ambapo hatua hii itawapunguzia mapato.
Hiyo maziwa tunataka ifanye yogurt ama frozen ice, so lazima tutatumia stima. So kupanda kwa stima ina depend na hiyo stima ndo hizo nini stuff zangu zifomike. So itakuwa ni issue ngumu sana, maanake ndio nategemea, hakuna mahali pengine, base yangu tu ndo inanipa riziki. So stima zikipanda, actually hakutakuwa na sales juu sitachukua hiyo stock ya maziwa. Juu lazima sitatengeneza hizo yogurt ama hizo milkshakes. So unaona? So itakuwa ni hivyo, ni kaa kufunga tu biashara. Kwa tumejipanga, ikipanda bado kabisa tunaanza kulimit vitu zingine, tutashift tu tukue tunauza zenye at least hazitakula stima mingi, unaona? Tupate do ya stima haikui mob. So unapata tukilipa kama token ya so, at hizo two units tunaweza tumia, tunaweza minimize hizo tu zenye ziko.
Anthony Muthiani, Undugu TV.